Waziri wa Afya Aden Duale ameweka masharti kabla ya kujitokeza mbele ya Tume ya Kitaifa ya Uwiano na NCIC ambayo imeanza uchunguzi kuhusu tuhuma za uchochezi dhidi ya jamii ya eneo la Kati. Duale anasema kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua ndiye anayepaswa kujitokeza kwanza mbele ya tume ya NCIC. Hii ni siku moja baada ya kuapa hataomba msamaha kuhusiana na kauli ambayo ameirejelea tena leo. Wakati huo huo, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anamtaka ajiuzulu akisema hafai kushikilia wadhifa wowote wa umma. Laban Shaban anaarifu.
Waziri wa Afya Aden Duale anaendelea kujitetea siku kadhaa baada ya kauli alizotoa Mandera kuibua hasira kali mitandaoni. Tume ya NCIC imetangaza kupokea malalamishi na kuanza uchunguzi rasmi. Lakini Duale anashikilia msimamo mkali.
Siku ile mimi nitaenda kwa NCIC, lazima tuandamane na Rigathi Gachagua. Mimi nitaenda na mawakili zangu kama Ahmed Nasir, Rigathi Gachagua kuja na mawakili zako. Kama ni mtu ameongea hate speech, number one Kenya ni Rigathi Gachagua.
Akiwa harusini Fafi, kaunti ya Garissa Jumapili, Duale ameendelea kujitetea.
Hata mkitaka munitukane kwa social media. So muniite pamoja na Rigathi Gachagua, na kwanza yeye ataingia ahojiwe, ndio mimi kama waziri nitahojiwa. Usipolete Rigathi Gachagua kwa ile matusi amefanyia jamii ya Wasomali na Waislamu, mimi hamwezi kuniandikia barua. And I will not comply.
Viongozi wa upinzani nao wamezidisha mashambulizi.
Wao watu kina Duale wasiwasumbue. Mtu kama huyo angefaa ajiuzulu, yeye na katibu mkuu wa chama cha UDA.
He should not explain it away. He should just be bold enough and say, "I am sorry."
Wanasiasa wanaoegemea serikalini wanasimama kidete na Duale.
Duale alikuwa right. Kabila zote ziheshimiane. Wewe heshimu Mkikuyu, Mkikuyu heshimu Mluya, Mluya heshimu Mjaluo na Mjaluo heshimu Msomali. Kila kabila ina haki yake hapa Kenya.
Mjadala huu unatokana na msemo wa Kisomali kuhusu fisi ambao Duale alitumia na ambao wakosoaji wanasema ulilenga jamii ya Mlima Kenya.
Mafisi mko?
Duale anakanusha hilo akisema ni mfano tu wa ugumu wa kuachana na tabia za zamani wala si dharau kwa jamii yoyote.
Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya.
Laban Shaban, NTV.